Hello and welcome to this week's episode of the KickChatKe Podcast. I'm your Captain Mwendwa.
Muli Kevs hapa.
Wasemaje jamaa?
Mimi niko timu kubwa.
Timu kubwa. Team.
Unaona mambo yake unajua?
First things first, mulikuwa mulistafiti, mimi sitadanganya.
Ehe.
As much as most people walikuwa na hate watch, walikaza.
Ehe. Walikuwa wengi.
Walika.
Eh.
So unajua hate watchers lazima waka.
Kila mtu kameshikana hivi katulia.
Cause yenyewe mlikuwa na amazing chances. Trossard alipiga chuma. Eze pia kulikuwa ile near miss. Kulikuwa na mambo mlipiga piga.
Ni Pope alikuwa man of the match first half pale.
But seme from the 84th minute, seme tu the mojo yenye mlikuwa nayo ilitana from hiyo bao ya Merino to bao ya Gabriel.
Ehe.
Seme tu the last 5 minutes of the game mlikuwa na amazing display.
Ehe. Ah, tulijajaba bro.
Mlikuwa na amazing display.
Ati dakika za mwisho za mwisho.
Mlikuwa na game fiti, mlikuwa na game fiti the whole game.
Ehe.
But hiyo dakika 5 za mwisho hapo wenyewe
Tulitoa demons za St James Park.
I was like
Maana tumepigwa games kaa tatu tumeenda huko.
hapo
Hapo.
tutaona jua for a while, unajua for a while like it's St James Park si place rahisi.
Haijakuwa polite. Kwanza kwetu haijakuwa polite.
Haijakuwa place. Na for you coming na mufanye hiyo upset dakika za mwisho after unajua wale kuko wameenda hiyo let's say
Ah, dakika mwisho za ngapi? Ah, tulikuwa tumalize kitambo. Ni kukaza tu. Ni hate watching ilikuwa imefanya.
but still congratulations to Arsenal.
Eh.
Mko na game ya champe kesho.
Wacha na game ya chama.
Mumeona sinasema
Umeona jamaa anaitwa Eze. Eh. Ndio kinyaga yangu.
Eze I think hata nani akicheza, Odegaard akicheza aweza kaa nje kiasi.
But Odegaard ndo alikuja sasa kusaidia kufungua hiyo masaa aliingia.
Kweli? Yeah.
Pia aliongeza that creativity after Zubimendi ametoka. So ka creativity kakaingia juu nani walikuwa wamekaza sana.
Amazing.
Newcastle walikuwa wamekaza.
Newcastle walikuwa wamekaza sana.
Hata changes waliweka za kuweka kina Elanga ilikuwa inaonyesha ni kama mtaka kwenda counter.
Kweli.
Jua ni ball runners although pia ku lose Livramento for them pia kazi
Yeah. Ilikuwa kazi na pia even cause hiyo cause I think mali formation yao ili change ni after hiyo, na pia kutoa Gordon.
change ni after
Unajua Gordon ni pusher, so kuleta a defensive player which was Trippier, kidogo hapo ile nguvu ilikuwa ya kupush forward iliisha.
trip.
Na sasa I think hapo ndio Arsenal sasa wali take advantage pia.
But hata pia walikuwa shatulia kusukuma that much, so they needed that.
Kweli.
Ndio maana walikuwa wamechagua sasa hii ball ya runners. You want ball inaweza pigwa runners, but now having those chances, ni tuseme ni set pieces. It is set pieces.
Hizo bao mbili zilikuwa set pieces na for the last season mpaka sahi mmekuwa na wasee wafiti on the air, because sahi Gabriel is almost gunning to 10 goals za kichwa in the last season na sahi.
Yes. Hiyo, yes.
So for now mmeiva. I won't lie to you.
Set piece.
Arteta alifind a niche na akajua venye atawapanga when it comes to set pieces.
But teams at the moment zimeanza kunotice that set pieces are juu before hata tuingie nini, uliona Liverpool kenye iliwafanyikia.
True. Hata ulisikia mzee akisema ni some point alikuwa na throw shade like afurahi venye sasa hivi ma teams zinashinda na set piece, but fact ni points ni tatu.
Kazi ni
So ikwe mlifungwa na pena, ilifungwa free kick.
I imagine mlifungia haijulikanagi.
Juu pia hao ukiangalia ile bao waliwafunga game yenu ilikuwa set piece, ile bao yes.
Yes. Ndio sasa unashangaa unaongea.
So ni uchungu sasa juu imekuja ku roast. The cock has come home to roost. Unapata?
Inakupata.
Ilimfikia. Yeah, but kesho show mko na game ya champe pale.
Olympiacos Piraeus. Olympiacos home bado.
Mumeona bado mkibeba the same momentum yenye mmetoka nayo game vibaya sana.
Watu wanapiga. Sijui kama unaelewa.
Mimi sielewi. Unajua Champe Pepe is a different beast.
Mambo ya kupigana hujui.
Hata unajua champe inakuwaga a different beast.
Ah, hao ndio kupiga.
But mimi I'm gunning for you. Unajua sasa hivi ni kasi na team. Because timu yangu hiyo tuongelee baadaye. Sasa but lakini the fact that there's an English team that is in kwa champe, I'm always behind an English team for now.
No, they are not, bado tuko wengi, tuko wengi.
So kesho mumeona hizo bao zikikaa hivi kama ngapi hivi, kama bao tatu, kama nne, na mmejichocha.
Kama nne. Kama nne.
Kama Yeah.
No problem. Yeah, alafu
Tunaweza ingia, kuna wengine pia wako champe this week.
Wamesikia fiti kwanza.
Before turudi kwa game yao ya kuchapwa, that is Liverpool.
Yes.
They are playing, I think, is it today or tomorrow? To confirm. Yes, Liverpool. Game out angalia tu.
But hao pia wako na Galatasaray.
Ni ya leo Galatasaray.
Actually, yes.
Galatasaray, yes.
Before hata tuongelee game yao, ni kata hawajalala. I think wamechoka because the mafans wa Galatasaray jana usiku walikuwa na washa flares kwa hotel window zao. So it's a Champions League.
It is a champion.
Alafu unajua plus the last time the biggest Champions League win ya Liverpool ilifanywa Istanbul. So hawataki such it happen. So tu mafans wenye ukam
Lazima mtu
na mashowcase hapa kule hapa kule. But with Liverpool, isipokuwa hilo loss wenye walipigwa na Crystal Palace, wamekuwa na good form. So I think pia hiyo game yao leo itakuwa a bit easier.
Yeah.
Yeah.
But tutaona, not seen a lot of Galatasaray, but to me ukiniuliza, it's one of those teams that huwezi sahau juu I think when they got Sane, bado kina watu kaa Icardi.
Arteta, Osimhen ako huko pia.
Yes.
So it's a strong squad. Si ati wako mbaya sana, ni venye pia hawako, I think pia squad maturity haiko that level ya Man City.
Si, yes. Lakini pia kama wameiva set piece ka Crystal Palace.
Umesema watakuja kuhangaisha, watakuja kuhangaisha Liverpool vibaya sana.
Wow. Ah, Liverpool wako tuna mtu anajua kurusha na ugali.
But Live mi na feel wako poa, but kuna player nataka to highlight mwenye na feel ni kama haja fit in bado kwa squad yao. Florian Wirtz so far amecheza, but si feel ni kama atakuwa as useful as other players wenye wamekuwa borrowed in.
No, not really.
Na mama unasikiaje? Unasikia ni kama, yeah,
So ashakuwa James Bond, hiyo tushaitikia ashakuwa James Bond. But still is not, ni si ule player unaweza sema ati achezi fiti. In the games he's playing well, just that ile chances zinakukataa.
kweli chances ndio zinamkataa tu.
So not really that player. Bado naona tu bado in 10 games hivi atafunga, but ni zile tu kuna tu imekataa, but the play yake ukiona is playing a good game.
Kweli.
Hii ya Crystal Palace, kocha Glasner alisema, "Ah, nishapata form."
Nishapata mahali tunaweza fungua,
Anajuaga nini, kapata Liverpool kucheza nao kila wiki, yeye anasema tu anaweza guzaga, but not taking it from Crystal Palace.
kuna mahali anaweza kafungua. Kweli.
They have not lost a game this season yet.
And still pia wako contenders wa top 4.
Sasa hiyo wako, I think, number 3, but yeah, not lost a game since the nini.
Yeah.
So I think your game pia uli feel, uliona.
And I feel like hata ukiangalia the display ya Crystal Palace, hata bao yao ya kwanza ya saa ana se waliingia na eneo determination ya in as much as Liverpool ndio wanakaa the best team kwa side, tuko home, tuko na hiyo home ground advantage, na pia sisi tunaweza onesha greatest, kwa sababu pia season ikianza walianza na kushinda Community Shield, so pia kwa locker room pia inapea se pia the fact that hamjashindwa any game pia inawapea hiyo confidence ya kupush
And kumbuka it is more from last season, from FA winning, setting team ina ati inaonekana ati
ati leo ninashinda kesho
imeanza click. Hata with Eze coming out, bado ni ile timu unaona.
bado kuna elements, hata kama Eze alitoka, kuna whoever aliingia kujaza space yake ni msanii anaelewa kazi
Yes. Still, yes. And ni team watu wanajituma.
kweli.
Kama yenye watu wanasema tu Mateta tu kama ametakin kashot kakiwa hapa tu juu hapa juu.
Kwanza kuna bao fulani Mateta alipiga chuma manze, but hao ni wale strikers tunataka kuona tu wakibaki juu week in week out, bado wanapiga shughuli.
Paul. Yani bado walipigwa. Liverpool walipigwa na bado naweza sema Alisson Becker alikuwa man of the match.
True, juu alisema juu zilikuwa zinakuja, because hata kuna a chance ya Munoz, their fullback, alijaribu pia kupiga mambo hapo, Alisson Becker akashika.
Yes.
So sema Crystal Palace walikuwa na ma highlights, But play of the game ilikuwa Alisson.
Ara
Wenyewe zilikuwa zinakuja. Zilikuwa zinakuja.
Zilikuwa zinakaa.
Au sasa best player wenu mwenye mlidecide kuuzia Crystal Palace, Nketiah.
Ah, maliza. Masaa ya mwisho.
Si mmoja tu Nketiah in the room. Masaa tu yake dakika 90 bora tu ako ndani ya 18.
Apiga
Mkae fiti, but ilikuwa game fiti.
Yes.
Tutaona hii game wiki ingine venye Crystal Palace watatuonesha mambo.
Tutaona, but for me, we'll go to the predictions.
Kweli.
But for me, it's been really a good team.
True.
Even for you as kuangalia fantasy, they have been really good players. Mateta has been returning good.
Kweli.
Munoz, hiyo defense yao.
Ni points like kuna watu wa Crystal Palace wakiwa kwa squad yako unajua we week in week out watanipatia points reasonable at least, you see.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Nataka kwanza Manchester, lakini sitaki kuingia ile inakuwa United. Nataka kwanza na Town.
Tunataka kwanza na City. Jamaa wangu Pep after loss, alikuwa na loss ndio last game ilikuwa loss.
Alikuwa amepigwa.
Hii game nyingine akaingia na fujo, which kwa tunajua hii ilikuwa a good display for
Hai tulikuwa tunajua. Yes. Hata mimi nilikuwa nashangaa mbona walidelay na hizo mabao hivyo sana. Mimi nilikuwa nashangaa mbona huyu jamaa amedelay na mabao.
kweli.
Kumbe zilikuwa zikam second half.
Ilikuwa second half mzee Haaland kama kawaida, unajua
Remember captain, sioni bao.
lakini si aliwa ni ile likaa alikuwa na fans hold hold, niko na nyinyi, niko na nyinyi.
Bado niko na nyingi because with an assist and two goals, really good display from him.
Na pia ashaongeza tally yake ya goals kwa sasa hii is at 8 goals, mwenye anamfuata kuna bao 4. So we hata as much as kuna sometimes tuweza kuwa tunaona Man City wana lose, they are still winning in other quarters tu bado.
Yes. Bado si ati ni timu iko nyuma, hawako mbaya.
Hawako mbaya, hawako mbaya. So sasa hiyo wamepanda to seventh place na they're still is small.
Yes. The gap is signing ndo games zinaanza.
Ni small. Alafu plus with Pep you never know.
Yes.
Huyu ni genius manze. Na vile the fact that
Timu zake huanzaga slow, ikishashika momentum, ai jo mtalia. Na akishika momentum mapema, akishika momentum mapema ni ile anaendaga na kusukumaga mnaenda 100 points.
wanakuwa unstoppable mbaya. But with Rodri, because reports nasema Rodri ile his knee bado ndio inamsumbua na he may be out for another couple of weeks.
Ask Liverpool.
Unaona iki affect this player Man City in the coming games?
Not really. I think since last season, yes, si ule player unaweza take it out of him because number one, even having a player who's won the Ballon d'Or tells you the structure or the stature of that player.
Yeah. True.
Having to lose player ka huyo, big loss. Lakini sasa nataka kwenda kwa wale watu
Karibu pande yetu. Karibu hii pande yetu ya the East, Manchester United. I think Amorim ameshindwa for now, ameshindwa kabisa venye ata manage the squad. Because me, what I believe, I don't know if that is your take. Tulikuwa tunaongea backstage. Maplayer wanapiga training fiti wakigana for the numbers.
kwani ulikuwa na wao?
No, si ni fact. Ndio upate numbers, let's say kama venye Gyökeres atakuwa assured for the striking position. Si inamaanisha hii game hii tukijipanga towards game week, nimejituma nimeonyesha coach I'm capable of playing for this number and for this position.
Na bet na I get you, I get you.
Yes. So maplayer wetu wa Man U sisi tuna time ya training wanajituma fiti, but ikicome to game day I don't know where the mojo goes, cause ukiangalia kuna mistakes zingine from whatever Shaw did to whatever Mainoo did to whatever Onana did. Hizo sio for level ya football wana unachezea, haufai kuna do such mistakes.
So nauliza, is it the players or the coach not knowing to choose his best 11?
As you had said earlier, kuna kitu uli notice na I think ni from how Arsenal is playing. Arsenal rarely, unless kuna haja ya kuchange the back four, you don't change the back four cause lazima tuzoeane. But week in week out Amorim ana try kutafuta the pairs. Afu unajua ukipea leo maybe na ukipea Yoro na Maguire, next week ni Yoro na De Ligt, pale wajazoeana, wanipata. So pia communication inakuwa a bit mbadala. Pia Jagol ile pande ingine Nikaa pia hawajaelewana fiti sana na back four yake. Because mimi na believe Jagol ndio anafaa kupanga back four yake. Ama unasemaje, boss?
Me, I feel ni kama yes, you have a system, you have a squad.
Yeah.
Inaka, I think inakuwaga 3 4 2 1.
2-1.
Yes, 3 4 2 1. And you're looking for your best three defenders.
Yes.
I think you're going for De Ligt, Yoro, and maybe a Maguire, depending on what you want.
Sure. Kweli.
Maybe that can be. Shaw can be your wing back.
Kweli.
A better wing back who can track back. Sa ile masani ku track back. But having him, because yeye amezoea left back, not really seeing him as more of a juu ukicheza in 3 utapata amebaki 2.
Kweli. Juu wakati tuwe push forward kama venye wakati ndio the first goal ifungwe na Thiago, tulikuwa tuwe push, Maguire ndo alikuwa last man kabisa. So hiyo hata hakuwa sure cause pia sidhani alikuwa rada ya how the defenders walikuwa wamejiposition. Alikuwa amesema maybe kuna mwenye ana cover, ndio baadaye venye cross ilipigwa ndio akashtuka pia.
Ni alijitoa.
Ajitoa tu kwa hiyo juu angebaki tu mahali alikuwa ingekuwa off tu.
Alimwambia, "Uncle, sifunge, naweza kukimbiza."
Hapo plus ni sawa, alikuwa shamfikia na kuna ile unasemaga for the team. Tukitrack back years years back, so Solskjaer ashaipiga msee kiatu akiwa karibu na 18 for the team, haina noma, hiyo kadi ndakula, but bora tusifu. I think over the years Man U imelose hiyo. Unaonaga venye Brighton hucheza kujituma, yani nafikia huyo player hata ikuwe ni tuko karibu na 18, naweza bahatisha nione kama tapata hiyo ball. You see hiyo unataka kutafuta hiyo ball. Man U hatuna. Man U hatuna hunger, hatuna hunger ya ball. Ingia game, tunapiga ile game tunataka, tulipwe, we go home. Hatuna hiyo, hatuna hamu ya kucheza ball. Hata we I think hizo game sita umeona za Man U, apart from game yenyu, game zingine Man U waingie tu grao wacheze hiyo 90 minutes waishie. Hawana hamu ya game na nikaa hawana winning way, hawana a definite way of kutafuta mabao.
Mi naona bado tukie nakwambia remains not knowing your best team.
True.
Because you have a formation, you have a system. You have a system that you're trying to work.
True.
Huyu player anafaa kufanya 1, 2 and 3. Haizi kuwa unamsema venye unasema player anajituma na akiingia kwa pitch hajajituma na ataka kwa squad.
Kweli.
That's okay. Haya. Secondly, you have a system. Pia you have players who are good at one or two, three things. Si ndio?
Kweli.
So najuaga huu player wangu ni mfiti akiwa number 10.
Kweli.
Nikianza kumchezesha huku nyuma hata kama anajituma, he will not be as good as, yes.
Kidogo ata struggle pia. Afu unajua, pia, Amorim sidhani amejua which games to use which tactics. Sidhani bado ako na hiyo uzoefu.
Amorim hatumii tactics. Amorim ni system. Amorim anawaambiaga the system works. Yes.
Lakini as much as the system works, sisi tunaona the delivery hakuna. The system works but delivery hakuna.
Hebu shikilia hapo kwa delivery.
No, no problem.
Like, share, subscribe, comment.
Kindly. Tutarudi.
Tuambie mambo ya Amorim pale na Manchester.
Na tulikuwa tunasema mzee, delivery, execution.
Execution ya team
Execution plan yetu ya Manchester iko chini. Juu na sita kudanganya, tuna set up. Tuna set up movement yetu ni fiti from kutoka nyuma, but sasa
Trust the process.
tutazipata saa ngapi?
Quick question. Does the process know that we are trusting it?
Trust the process.
Ligi inasonga, masiku zinasonga.
Kwani mnaona shida? Kwani mnakuja kushinda ligi?
Hadi kwa kuja kushinda, tunataka kujiposition mahali.
Oh. Ama ni unajua uniambiaga.
Unajua tunashuka, Tunaelekea relegation.
Unajua di Bruno saa hii ana practice ya pena za nini hata jezi Not za World Cup, za Sunday.
Za Saudi ama za World Cup. Za Sunday.
Na watu wengine wakicheza Champions League.
But I would like to you, something must be done. Something must be done to United. I don't know kama ni Because Xavi has been seen around kwa stadi yake akiangalia games, kumekuwa na conversation ya Xavi come.
What do you think will happen? Bado mmesema tu you trust him venye tu Chelsea wamesema wana trust Maresca.
So mi bado
Ah, trust him. Trust the process.
Na trust in our coach. He's still new. He's still new to England.
Lakini anafanya makosa tu bado ndateta. Bado nimesema hajui
Hajui kupanga kazi yake.
Hajui first 11 yake.
Kweli.
Hajui first 11 yake. Ah, tunaweza enda kwa watu wengine pia wanapigwa kama nyinyi.
Watu wakada mzee. Watu Piga kifua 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 nini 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 wapi?
Red kila game.
Amewekelewa pale na ilikuwa timu gani kwanza?
Eh? Brighton.
Brighton. Jamaa wangu Welbeck.
Welbeck. Welbeck.
Jamaa wangu fundi. Lakini Welbeck amekuwa fundi siku mingi. Manchester akapiga hatari. Akachujwa na mzee Ferguson. Akakuja Arsenal.
Akacheza na Wenger pale.
Akaumiza maplayer huko mbaya sana. Same thing to Brighton. But Brighton wanafanya shopping sana na Chelsea, lakini Chelsea ilisaa Welbeck.
Ameshine.
Na Welbeck ndio anytime akipata two chance, any great team ana punish.
Wana Chelsea imenunua, I think from the nini?
From Brighton wale buy squad ka nusu.
From Brighton. Players and staff.
Staff.
Wametoa watu 13.
Wamebuy.
Watu 13 umenunua.
Watu 13 ni timu nzima.
Bado umepigwa. Eh?
Imagine.
Na bado mnashinda mkipiga.
Na venye walikuwa na fujo.
Lakini inaanza fiti.
But ilikuwa tu ni
Chalobah kamua.
I think alinyoa. I think venye kunyoa ilifanya ikapoteza juju.
Ah, I think wanapenda red.
Wanapenda warasta.
Ah, hata Sanchez alipigwa
Sanchez ibakisha game moja ingine
Nani? Sanchez alirudi, si alikuwa ameserve suspension ya game moja na akaserve kwa EFL.
Oh, suspension ilikuwa game moja. Kweli, kweli, kweli.
So EFL
But Sanchez wanafaa, Sanchez ako na ugonjwa the same na Onana. Ako too confident, ako too confident. So ni either wamtafutie a better coach wa goalkeeping ama tu watafute tu another goalkeeper in general tu yani.
Tunaweza rudishia Kepa
But I really don't know why waliuza Kepa, by the way.
Eh?
I don't know.
Ah.
But anyway, hiyo ni shida yao na their loss.
Unajua tunajua kanaweza katalia kwa pitch. Ashaifanyia yule jamaa wa Foka akamwambia Si sahi, stoki, stoki.
Tulia, si sahi, si sahi. Hold, hold. But anyway, tukiangalia the other games kama game ya Everton West Ham ilikuwa jana 1-1, fiti sana hapo.
1-1, good game. Nuno at least amerudi.
Na form fulani.
At least, because that game mimi ukiniambia ingekuwa na Graham Potter,
Ingekuwa lost
nilikuwa na Grealish kwa squad na Tano West nikijua hii ni clean sheet. Then Nuno comes in, which is something tulikuwa tumeongelea last week tukisema Graham Potter hapa game zake the days Feel numbered.
Akikam lazima Masaa zake zishafika mwisho mwisho.
Maybe Amorim ndo ana feel next.
But hata bibi size hapo wala kuna another coach pia anaweza enda, si ndio? Apart from Maresca na our coach Amorim. Iko mwingine anakaa bado anaweza enda.
Bado ja feel, but tuangalie tu game zingine from the weekend. Leeds Bournemouth, that was a draw.
Amazing game.
Amazing game. 2-2.
Amazing game.
Nottingham Sunderland, maybe anaweza enda tena. Lakini anangoja in the second season.
Anangojea tu.
A very good game from Sunderland.
Yes.
Tottenham Wolves, a draw.
Amazing game from Wolves, actually.
A good first half from Tottenham, a good first second half from Wolves. Amazing game. Then came the game, Aston Villa walianza. I mean, Fulham started the game.
Walianza fiti.
Fulham, Aston Villa.
Lakini good evening.
Man,
Mimi nakumbuka tukidiss wa Watkins. Tukisema venye Watkins, lakini game kaa hizi zenye watu wanakuwa wame write off Aston Villa.
Ah, mi team imeua maembe hata kufunga.
Hata I think I told you last season zile magame Aston Villa wanakuwa wako written off like tumeanza na hii team, hizo ndio game Watkins ushine.
Walikuwa wanashinda last
Ah, sasa game zile ngumu zenye ziuka ni kama hawashindi ile Second half ndio wanakuja ku revive their squads.
Ndugu, Kumbuka last season wakianza na this guy who went to Saudi, Durant.
Duran. Yes.
Durant with Watkins on the bench. But I think Aston Villa sold players and did not buy for hakumbuyia players.
Kweli. Yeah.
But yeah, next ni predictions.
Predictions za hii wiki na kam game week 7.
Tunaanzia game week 7 ama unataka kuongelea? Champe. Tottenham Bodo Glimt.
Champe. Champe.
Tottenham Bodo Glimt. Mliwapiga last season Tote.
Tottenham for the any English team yenye mimi iko Champions League ama Europa ama Conference, I'm rooting for that team.
Umeamua.
Any English team iko kwa international leagues, I'm rooting for them.
Mourinho back to the Stamford Bridge.
Hiyo game itakuwa game noma sana kwa sababu pale pale tuko na master wa kupack bus. So aki imekuwa ngumu hata kaa akiwa first half tumetoka draw.
Anajua Kenya
Unajua tu second half ana pack bus ingine.
ndio amefika bado hii timu hajaifunza kupark bus.
Lakini sasa unajua bado as in ako na uzoefu fulani because at least people from home ni watu wa Portugal. So at least ile dressing room anaweza icontrol. Because unajua ule ni master.
Ule ni master.
Ule ni master. Alafu unajua plus it's an honor playing under Mourinho. So definitely utataka game kaa hizi ushow up ndio akupe chances.
Na alisema hata before aende alikuwa anafikiria atapokea the Portugal job, but alipokea mahali alianzia.
But iko tu sawa, iko tu sawa.
Turudi to the weekend, Bournemouth.
Bournemouth na Fulham hapo nimeona Bournemouth for the win, even though Fulham watakuja na hasira. Hii ni game ya Bournemouth, wako home, kuna akina Semenyo hapo, watu hatari hatari. Hii ni game ya Bournemouth to lose.
Game of goals, I believe a 2-2.
Itakuwa na bao mingi hapo, 2-2, 3-2 somewhere there.
Zingine kwangu draw. Leeds Tottenham.
Hii ni game ya Tottenham to lose. But hii ni yao. Hii ni yao.
Tottenham for the win. Sawa. Arsenal West Ham.
Arsenal West Ham hii itakuwa draw. Unajua pia no,
We kata stories zingine jo brother.
pia
We tuendelee game nyingine, unataka kuongelea nini ingine? Ati nini?
Hiyo ni draw, hiyo hakuna win hapo.
Kwani unashika kama kuna taxi niko mahali?
Hakuna win. Sisi tuko na wewe, tuko na wewe guys. Kwa game zetu tu
Kuna taxi niko.
zina run back to back. Zina run the same time.
Manchester United Sunderland.
Hiyo ni game ya Manchester to lose. Hiyo hii tunafaa kushinda.
Si wacha nikwambie kuna dore unajua kama mnashindago mkishinda.
Tunafaa kushinda. Hii leo tutashinda.
Sijui kama mmekuwa na two losses, two losses.
Hii to lose pia itakuwa pia tumejaribu sana.
Two losses inakuwa.
Hii ni yetu. Alafu the game of the weekend. Game of the weekend, Chelsea Liverpool Saturday evening. Hii game unaona aje? Chelsea wanataka kuchapwa. Liverpool wanataka kuchapwa. So everyone ako na hasira hapo.
Marefu na mbona wanapenda Liverpool.
Ehe.
Chelsea watakuwa na red ingine.
Isikuwe ya Sanchez. Asiweze mambo hiyo utoa, sio? So Liverpool for the win. Tukiingia hapo
With Chelsea having a red.
Sunday, tunaangalia watu wangu Aston Villa na Burnley. Aston Villa for the win.
Aston Villa still not trusting them, but I believe it's a game for them to lose. Yeah. So still feeling Burnley, but it's a game I feel Aston Villa lose.
No problem. Haya, Everton Crystal Palace.
Crystal Palace.
Haya, mi niko draw. Hiyo na ni draw.
Crystal Palace for the win.
Haya, Newcastle Nottingham Forest.
Newcastle.
Newcastle for the wako home. Now the fact that muli vunja hiyo kasi yao. Hiyo wako na hasira tena sana.
Yeah, wapige ujamaa.
Hiyo anapiga mbaya.
Wapige Postecoglou. Sijui anashindaje Tottenham kikombe. Tuende game nyingine.
Wolves Brighton. Inaona Brighton for the win.
Ah, mimi tu hapo. Same.
Last game of the week, Brentford Man City. Team zote hizi zimekuwa on winning ways. Brentford wako mtaa, wanakuwaga wa lethal kidesign. Man City ni wa lethal kama kawaida.
Mi nakuambia kitu moja. From that game ndo ujue prediction yangu.
Bas.
Captain Haaland.
Exactly. So as in tutoka tu hapo tukiingia mara moja, moja kwa moja mpaka PL.
As in, wacha kuambia, wacha kutafuta kitu kingine. Nakwambia kwa hiyo game, captain nani?
Haaland.
So hii game nimekupea prediction ya nini?
Haaland for the win.
No, Haaland. Man City yes.
Man City for the win, sorry.
Still yes. Yeah, going to FPL now.
Haraka haraka sasa pande yako.
Tuseme naweza angalia, tuseme captaincy this week. Captaincy this week, best player for me still remains Haaland.
Una wasee wanafaa kureshuffle ama hii si wiki ya
It depends now. Saa ingine inaendaga tu na squad yako, how you feel.
shuffle sana. Kweli.
Kuna watu kama mimi wenye walifeel walikuwa wild card last week, which was really needed for my team, na kuget Haaland back. So team yako, but they are good picks out of kila team. Ni kaa tuseme tuanze,
Unaweza vice captain Bruno hii game juu Man City, Manchester United wanakaa kuwin.
anaweza nipea -2, siwezi mcaptain. Atakuwa kwa squad but siwezi mcaptain. Na akifanya kitu ingine, I think sahi pesa yake inaweza nitoshea Saka, na Saka is back in the squad na Madueke si sahi.
Haizi fanya mbaya, haizi fanya mbaya. No. So umesema Saka lazima utamweka kwa squad juu ya game yenu ya West Ham.
Si ya sahi. Si ya sahi. I have Gyökeres. So for me, si feel I need that much of Saka. But yes, a good pick. If Bruno continues not performing, because in the mid, with Bruno being on penalties,
Kweli kweli.
he's a good pick. So sa ile if Bruno now sasa unaanza kufanya mambo kaa hii, unaanza kupea watu minus na mtu ameamua ku captain mambo ingine.
But not problem.
But yeah, not really having any other good pick from Manchester from midfield. Striking, I believe striking, hata kama Sesko alifunga, you're not looking him over a Joao Pedro, a Mateta, a Haaland, a Gyökeres.
A consistent player like that.
As in the strikers that you're not looking over him. Mid, venye umesema, Bournemouth really good. So Senesi sahi I think ana not Senesi, Semenyo.
Semenyo, sorry.
Semenyo having really good games over mabao back to back pia. Also nini, Man City nilikuwa nasema good picks are for them.
Haaland.
Haaland, Reijnders are really good, kupunguza do.
Kweli.
Foden still a really good pick. Doku kama unataka differential, still not one for me, but yeah, Doku minutes hazikuwagi ule mtu uko sure anapiga yote,
Sure, atapiga yote. Anaweza totolewa tu mahali katikati.
anaweza tolewa mahali katikati. Others hapo ni
Uta maintain Grealish bado kwa squad. Mama atakaa chini.
Grealish bado na maintain kwa squad. Grealish bado na maintain kwa squad, hakuwa amekuja for a moment.
Kweli.
Grealish still remains in the squad. Backline I believe bado pia hapo nilitoa Virgil and now put in Tarkowski. But now nilikuwa naangalia hii game ya jana.
Na jana ukuona venye anacheza. Lakini ni alifunga bao kali.
Nilikuwa siko najua Nuno anakam kuingia pande with Nuno hard, but before tulikuwa tunaona West Ham ilikuwa inapokea tu ma you know nini set piece, walikuwa wanafungua kaa zote.
Kaa zote. Au alikuwa na
With Tarkowski unajua pale header ni rahisi tu kitu.
One kaa Saliba ama Gabriel ukiwa naye, huyu ni asset tu hapo nyuma.
Yes. So and some nini, but yeah, another defense to be really that is really good is now Crystal Palace from Munoz, Richards,
Yes. This Mark
Munoz anaitwa Maguire.
Maguire huyo, yeah.
Yes, so that is as in kuna picks fiti.
For this week uki integrate certain players for sure.
But looking at data, good defense, Gabriel,
Of course.
still Calafiori, still Timber, and still Raya.
Arsenal, I think for now, if people you use your players right now, mko watakuwa na points kadhaa, because at least
Na I think kuna good game runs that are coming. Still good nini.
yeah.
Good players pale. Tuseme bench pale, good backup Dubravka. I think sahi kuna Milenkovic. Some good backups kama utaki nini. Defenders tafuta tu venye umesema Crystal Palace still playing well. You can find a cheaper defender from them.
Wewe chukua tu.
Chukua hapo.
Hata pia I think Brentford wako na a good defender. I can't really I call his name, but Hii last week alipea, like actually this week tumemaliza, alipea wase 17 points.
Amepiga.
His name inaanza na A.
Unajua kitu moja kenye unaangalia ni sometimes defenders score. It depends the differentials. Defenders are not, unless unajua ka Arsenal is good at set pieces. Unakumbuka tuseme ulikuwa unanunua Trippier because he was good at assists.
Kweli.
So defenders saa ingine
Either assist ama
ama defcon anakuwaga na saa ingine defensive contributions. Pia FPL hukuwa na points. Nikaa Gabriel tulikuwa na goal lakini alipata 13 points.
Kweli.
Umefunga bao, but kuna pia defensive contributions that you get. So defenders pia ni kuangalia, si ati ni on the fluke.
Kweli.
Usiende juu alipata points 13 useme next week.
Acha next week niko na huyu.
Ah, yeah.
Anaweza kudisappoint mbaya sana.
Disappointing sana. But yes, that's it for me. Hii pande ya FPL.
Mimi sina jambo lingine. Yes, si ni kuambia se tuna urge tuendelee kupiga conversation ya Mourinho hapo chini kindly. Pia for wenye pia wataka kuingia Champions League Fantasy, Mr. Kevs atawekea link hapo, tuendelee kupiga mambo yetu. Lakini juu story bado tuendelee kusubscribe, comment, tell a friend to tell a friend, and we out.
Peace.